Afanye kazi, akaacha, akaamua kurelax, akaripoti kwamba kazi yake full ni wapi? Ni TikTok. Shiro ndo akafanya kwamba yeye ndo anamwekelea namna gani. Shiro alipopewa hii barua aisome, akajitoa akamwambia, hapana my friend, hapo utaniingiza kwenye shida. Hii ni pesa ni nyingi na hii jambo lazima upambane nalo wewe. Tax ni muhimu. Hii ni pesa ni nyingi. Sababu Shiro mwenyewe alikuwa hajui kwamba Geoffrey anaingiza pesa yote hiyo.
Ameweka 12 months, nitachukua screenshot nitaona.
Umesikia?
Yeah,
12 month ni mwaka huo ndo nilikuwa nawaeleza hapa.
for 12 months.
So ukipata cash hiyo 5000 inakuwa
But ni 1 million Kenyan shilling.
Inafutiliwa mbali na nini?
na sasa Geoffrey ukichezanga game okay, lakini hiyo pesa inataka mwiti, inataka cash.
Game sometimes mingi unajua game sometimes mi hupata shilingi 10.
Hiyo pesa inataka tu nini?
Sometimes napata mia, naweza pata 300 siku moja, siku ingine napata 10 cents. Sometimes napata empty.
Mimi acha nikwambie mimi
If I slap you, Geoffrey,
Hapo napo ni uongo. Geoffrey una nyota, tuseme tu ukweli. Hata serikali isingeweza kukupiga faini ya 4K ambayo ni euro kwa kuwa unapata hiyo senti. Ah, jamani. Guys, si mnaona mimi sina ubaya, naongea kile ambacho nakijua.
if I slap you. Wewe juzi simekona ukicheza hapa game ukapata coins nyingi.
Ndio hiyo ndio nakuambia unaweza pata hata 1000.
Okay. So tukusaidie aje? Tusaidie Mwiti, tunasaidia aje? We need to help him on this.
Munisaidie kila kona ya dunia, aki munilipie hii bill.
Sasa unaona Mwiti Geoffrey anakuanga kama hata mimi nicheke.
No, acha nikwambie Geoffrey ako kwa country yenye wako strict gigidola.
Mumsaidie.
Ni mbaya.
Geoffrey anafaa kuwa responsible.
Mi hata nasikia.
Na hii ndio mbaya, mambo ya kutegemea mifuko ya watu. Umesikia anavyosema, mnisaidie kila kona ya dunia, kwa sababu hawana, yani hataki kwenda kufanya kazi. Ndivyo alivyozoea kwamba akilia kidogo atainua mikono na mtatuma pesa. Ndio anamaanisha hapa, mnisaidie kila kona ya dunia, muangalie namna mtakavyonisaidia. Yani
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Inasemekana kwamba Geoffrey Nyabaga, kijana apatikanaye Germany, Geoffrey aka Madam Emeka aka Kadama kutoka Germany. Mambo ni mengi. Sogea kiti cha mbele upate habari motomoto sasa. It is too much. Ndo tumefika kwake sasa. Ukipenda mwite Ishbin Mula. Inasemekana taarifa za kuaminika. We. Lakini nahisi ni muongo. Inasemekana kwamba, nafunguza sauti majirani wasitusikie. Inasemekana kwamba Geoffrey baada, mnanisikia? Osolo Olo, nitakublock. Unazungumzia Geoffrey, unaniambia how is Sandra? Unakunywa chai au unanielekeza nini cha kufanya? Sura nzito kama uji wa shangazi. Toka hapa. Na focus na chai ambayo unaizungumzia. Una eti how is Sandra? Mumesikia kuna Sandra tunamzungumzia hapa. Ndio maana umeweka profile picha ambayo haina nywele. Mlokole wa sasa, sura zamani. Inasemekana sasa huko Germany, ile nyumba ambayo Geoffrey anaishi ni sehemu ambayo wanaishi watu wengi wakiwa wanafuatilia kesi zao, makaratasi yakiwa hajatoka, wanaishi pale. Serikali ndio inalipa pale, lakini ukiwa unafanya kazi wanakupa kwanza kibali cha kufanya kazi. Wakishakupa kibali cha kazi, inabidi ufanye kazi na pale ulipo upalipie renti, lakini ukiwa haulipi, serikali ndio inalipa. So kile kibali alipewa Geoffrey.
Baada ya kupewa kibali hicho, Geoffrey akaendekeza mambo ya kuzunguka kwenye nyumba za watu. Akaacha mambo ya kufanya kazi. Kile kibali kimeisha, na huku inasemekana kwamba yeye mwenyewe alifanya kwamba TikTok ndo kazi yake. So hana mambo ya kwenda kuhangaika kwenye kazi zingine. TikTok ndo full kazi yake, yani full job yake. Alivyokuwa mpumbavu. Sasa mwaka umeisha, yaliyotokea ni mambo gani? Yamejitokeza mambo ya kulipa ushuru. Inatakikana alipe taxi by fire by force. Na ndio ile barua ya kwanza niliwaambia kwamba akisema anachangisha pesa, anachangisha pesa. Zile pesa alichangisha za mwanzo zilikuwa za kwenda kumsaidia ule kijana ambaye ni alikuwa mpenzi wake. Barua ambayo Geoffrey alipokea mwanzoni ilikuwa ni barua ya bank ikimuuliza anatoa wapi pesa, mbona anapata pesa nyingi, hizi pesa zinatoka wapi? Wakamwomba bank statement kutoka wapi? PayPal zinapotoka. Majirani kimbi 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 kimbi, watu wa PayPal wakatoa, Geoffrey akapeleka upande wa bank. Upande wa banki nao ni wakina nani? Wakiangalia huyu mtu hana makaratasi, anaingiza pesa kuliko mwenye makaratasi. Inakuwaje? Mnajua Ulaya ni one system, sio kama sisi kwetu huku Zimbabwe. Huku Afrika sisi tuna enjoy maisha, upate pesa usipate, mambo utajua mbele kwa mbele. System ni moja. Watu wa bank wakatransfer upande wa pili. Upande wa pili Geoffrey amepata barua inawaka moto namna hii. Unasikia mikono yangu? Barua inawaka moto. Hiyo barua ilivyotumwa akashindwa kuisoma. Akampigia Shiro video call. Shiro akamwambia hii barua naomba uipige picha nifanye translation vizuri kwa sababu Kijerumani iko pale Geoffrey hajui. Shiro si mnamjua? Kimbi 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 ishibula shikishipo shaka shikishaka shingishi bite. B anasoma barua sasa. Ipi kishiki shiki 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 apukushiki shakala shikili shikili shakala shakala bite danke shun. Ah! Akasema mambo ni mazito. Ishiki shikilishi PayPal shikili shiki shiki TikTok TikTok shiki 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 makaratasi shikili danke shun. Ah! Ibishi ni mula, ibishi ni bishe. Nikasema kuisha habari. Shiro akamwambia kimekuramba my dear. Hapa kimekuramba. Hakuna ishbin mishne, ishbishnila. Hakuna. Hakuna mambo kama haya. Hapa unatakiwa ulipe euro shilingi 4,000, euro 4,000. Geoffrey akasema yo, how now, how? Akaambia hakuna cha how wala hauna. Hapa unalipa euro 4,000. Na usipolipa unaenda jela miezi 3, na ukitoka jela unapandishwa ndege ya alfajiri, ndege ya kubeba mkaa, ndege ya kubeba mbuzi kutoka Afrika, unaingizwa ndani mwa, unarudishwa Jomo Kenyatta. Huku unarudi hauna ring light, hauna kiti, unarudi na nguo ulioivaa peke yako na nani na ishbishbishla crank. Geoffrey tangia hapo akawa ametetemeka, makende hayafanyi kazi, ana kazi kunyambanyamba kama JB Kiparangoto, yani mambo akawa ni mengi, amechanganikiwa. Watu wengi kujiuliza kitu gani kinaendelea. Geoffrey anataka kujiua. Hakuna kujiua hapa, hakuna kufa. Afya aende wapi? Hakuna kufa hapa. Hapa ni kung'ang'ana na sienda natuambia napenda mabuli, ni kung'ang'ana tujue namna yeye mwenyewe atajua namna ya kulipa hili deni au aende jela. Kuna flight ya kubeba mizigo ambayo atapandishwa. Unaambia moto uliwaka, Shiro akamwambia sitaki kujiingiza kwenye haya mambo. Shiro akamwambia danke shuni piki shiki shikila shikili danke shun ishikili shikili jukla.
Ikila PayPal, TikTok, shikili shikili bank, pesa 500 euro. Ah! Sitaki kuingia hapa. Aliongea Kijerumani hatari. Akaambia hapa siingii. Utanipa hapa, utanipa shida. Hapa nitapitia magumu na wewe. Kwa sasa pambana ulimalize. So wanaomba pesa au aende jela. Na mkumbuke juzi alichangisha euro 2000. Geoffrey sijui shida yake ni gani? Alichangisha euro 2000 akaipata hiyo pesa. Badala ya focus na maisha yake, alichukua hiyo pesa akaenda kumsaidia huyu kijana ambaye alikuwa anaishi naye chini ya maji na nyinyi mlikuwa hamjui. Na kurudi Kenya hawezi. So anapitia magumu kwa sababu kila gift ambayo inaingia kwake inapigiwa mahesabu. Ndio maana tunawaambia mkifika Ulaya mkafanye kazi na mlipe taksi. Taksi ni muhimu kuliko kila kitu katika hii dunia jirani. Usidanganywe na mtu, hata iwe ni shilingi moja, hakikisha unailipia taksi. Na kabla hujapata makaratasi na vitu vingine, wanaangalia historia yako ya kulipa tax, my dear. Wanaangalia unalipaje hiyo tax kabla wajakupa citizen, wajua umefanya fanyaje. So bank ndo imepeleka hizo document huko, naye akatumiwa barua. So huwezi kuishi Ulaya, umetoka nyumbani kuja kutafuta, uje tu ukalishe makende chini, ukalishe kinembe chini na hauna makaratasi, eti unasubiri mambo yatakuwa mazuri. My friend, utapanda ndege ya alfajiri. Ngoja tupate mtaratara unavyoenda.
Sasa ile mtu umekufa ndio unasikilizwa. Ai, nimechoka guys. Sasa ile mtu umekufa ndio unasikilizwa. Sijawahi elewa wake. Mimi wacha tu niende. It's okay, it's my time. Najaribu kuelezea online. Nawambia kabisa napitia the shit. Guys, kukuja majuu sio kila kitu. Najaribu kabisa kuambia hamnisikii. Ah. Ila kama tunapitia kotini kila siku. Ah.
Si arudi huyu,
Mi wacha nirudi Kenya. Ah. Kwa watu wengine kujeni majuu. Ah. Kila siku mimi ni shida shida. Ai. Mtu unaweza jirusha kwa matreni alafu watu wakujaji. Ah. Nimechoka. Kila siku mimi. Ai.
Si arudi tu huyu, rudi nyumbani mwana wetu.
Yaani mimi nilirogwa na nini? Aki kama ni family waliniroga, si waniache.
Wakuache, wakuache,
Ah, nimechoka,
sio family, ni taxi.
nimechoka.
Lipa taxi bora.
Hii chama niliamulie tu kitu inataka. Ah, nimechoka. Mi sitakuwa naona mabarua kila siku kila siku. Ai.
Taarifa nyingine imenifikia sasa hivi hapa, tukiwa hapa pamoja. I'm sorry to say that. Niseme nifunguke, nimepata ni mtu wake wa karibu, ni mtu wake wa karibu. Yuko hapa hapa yuko kwa hii live hapa. Alikuwa naye jana, alikuwa na watu wengi, lakini sasa simtaji jina. Geoffrey alipe tax na inasemekana kwamba eti anatafuta pesa ya kulipa ya kumalizia nyumba kuweka mabati. Tunaambiwa hapa sasa ile eti kwa kuwa siku hizi akiitisha pesa ya mchango ama mchangii, sasa anahitaji pesa ya mabati. Ndio nimepewa hapa sasa hivi hapa. I'm sorry.
Baada ya hapo majirani, tukenda na mtaratara namna unavyoenda, mambo yalikuwa mazito, masani machache. Geoffrey aliendelea kufunguka zaidi na kufunguka zaidi kwa yale ambayo anayapitia Germany, wengine wakimwambia Geoffrey Kadama aka Madamu Emeka, tunakuomba uweze kurudi Germany mwana witu, kwa sababu hatutaki kusikia kifo, hatutaki kusikia mabaya yamekutokea. Mwana witu, panda ndege urudi Jomo Kenyatta tuuze mboga, au uje Zimbabwe tuuze chapati kwa pamoja. Leo alikuwa na maongezi yafuatayo. Geoffrey, chukua mic.
Mtu wa online anaenda nistaki na naendelea kulipa, nasema "Ah, it's okay, nitalipa." Tukitoka hapo unapata nimepigwa stroke na hawa, unapata nimepigwa stroke. Aki simuniache tu Wakenya mnaniona
Na hii ndo tatizo. Geoffrey anahisi mtu wa online the way anavyosema hapa ndo amemshtaki because of gift. No, anasahau kwamba pesa ambazo nyingi zilikuwa zinaingia kwa akaunti yake mpaka bank ndo ikamtumia message kumwambia tueleze hizi pesa unapata wapi, tunaomba PayPal nini history ya PayPal yako. Alivyowapatia wao ndo unajua tena ni PayPal. Ngoja nifunguke kidogo majirani. PayPal inajitegemea, haipo ndani ya serikali. PayPal ni app iko kivyake vyake. Serikali haina uwezo wa kuaccess bila wewe kuwapatia email na kila kitu. Sasa yeye ndo amechukua hiyo information yote ameipeleka bank. Mwisho wa siku bank, na bank ni system. Watu ambao mnaishi Europe mnajua ni system bank. Kilichotokea ni kitu gani? Ndo mabarua ameingia. We haufanyi kazi, haulipi tax na unapata mapesa kuliko unaofanya kazi. So akili ya Geoffrey moja kwa moja inamtuma kwamba kuna mtu amemripoti, which is hakuna, ni yeye mwenyewe. Ishu kubwa iliyopo hapa ni watu kulipa tax. Tax ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu, nasisitiza. Kama uko Ulaya au unaishi majuu, mulipe tax, ni muhimu sana. Tuendelee kusikiliza.
online. Mungejua ile shida tuko nayo home, mungejua kwetu ake, mungejua kwetu peke yake kai, mungejua vile tumeliva kwa watu, mungejua vile mamangu ameteseka kai, amuke niangaishe hivi ake watu mko Germany, amujui vile mamangu ametandikwa viboko na watu.
Maskini Geoffrey.
Mi nasaidiaga nikiwa haki, mungejua mamangu vile ametandikwa na makazini zangu. Kai, mungeniacha tu, mungeniacha msinistakiki haki kai. Kuna siku mamangu atakuwa sawa, hata kama anauza mafamili wamemtandika, amefanya kazi kwao wakiwa Amerika. Najaribu kung'ang'ana online guys, yake acheni, niacheni tu na wapeg. I beg you through my heart. Haki acheni nimjenge nyumba. Okay, hata asikufe maskini. Haki alikuwa anatandikwa tukiona. Ulizeni kwetu ushago, ulizeni kwetu ushago, mamangu ndiye alikuwa anatandikwa. Haki guys, acheni, niacheni tu nikifurahia online.
Niweke neno, alikuwa kwenye emotion. I'm sorry for mimi natoaga maoni yangu, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Issue iliyopo hapa ni kulipa tax. Haya ambayo anayapitia ni kweli, watu wanapitia mambo mengi sana, mambo ya kupigwa mama, mambo ambayo amepitia ushago. Haya yote ni responsibility za kwako Geoffrey. Unatakiwa ufanye kazi, pambana kama mwanaume, ujue kwamba umeacha familia nyumbani. Miaka 7 kuishi Ulaya si bure, ni miaka ambayo ilitakiwa umeshajielevate, unaona? So mambo ya kuja kulia mama alikuwa anapigwa na vitu vingine havitasaidia Geoffrey, trust me, havitokusaidia. Tutakuja hapa tutakuonea huruma, but haitusaidii. Kitu muhimu kilichopo hapa ni wewe ukafanye kazi. Amka kwenye usingizi, wacha kutegemea mitandao ipo, pambana. Machozi sio necessary kulia sasa hivi na kutuambia kwamba mlipitia magumu. Sisi wote tuna historia ya mambo mengi katika hii dunia, lakini issue zaidi iliyopo hapa ni tulipe tax.
Taksi ni muhimu, fanya kitu kote ya na kueleza, taksi ni muhimu, haswa kama wewe ambao hauna hata makaratasi. Utapata vipi na hiyo nchi hauna kitu ambacho umeiongezea, hauna faida yoyote katika hiyo nchi, badala ya kuwanyonya. Itakuwa ngumu, Geoffrey. Inuka kwenye kitanda, tafuta kazi, lipa renti, lipa taksi, utaepuka mashida yote. Lakini mambo ya kukaa sehemu moja na kukaa lelele mama, ukijifanya kwamba kila kitu utafanyiwa, hakuendi hivyo. Nakwambia tu, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Kuna wengi hapa mtanipiga mawe, mtasema mbona Bosskhan unaongea hivi na mtu analia. Ni ukweli, si kila machozi lazima tuende na feelings. Tusitumie feelings wala emotion, tutumie akili kutafakari. Hakuna mtu ambaye amemripoti hapa, ni yeye mwenyewe alivyoombwa bank statement ya PayPal na kuipeleka bank, ndipo alipojifunga zaidi. Thank you, endelea.
Sifike hapo nitoboe siri za kwetu. Haki acheni baba. Hey, mwacheni haki guys. Nimelia ya kutosha, nimeomba ya kutosha, sio time ya kuomba tena. Niko na majuu hizi mabili nalipwa, nitalipa. But acheni mamangu afurahie haki. Alitandikwa, alikuwa ananyoroswa kama mtoto mdogo, tukiona na makaseti zangu wako US, wengine wako Canada, wengine wako Kisii.
Sasa mama anahusika vipi kwenye mambo ya
Wachaneni tu nini yetu. Mamangu bora akae vizuri. Wachaneni, mimi mkiniona online, chueni maisha yangu, ninasaidia family, mi sijisaidii. Mi bora family yangu ikuwe sawa, I will die. Sina mtoi, but bora babangu na yeye akae kama wao wa mama wengine. Hizo mabili zingine nitang'ang'ana huko ama nifungwe because of my family.
How Geoffrey, kwenye hili I'm so sorry to say that. Kwenye hili huwezi kuwasaidia wazazi wako ikiwa wewe si mfanyakazi. Naomba ukafanye kazi. Ukitoka kazini utarudi kwa mtandao. The way before ulipokuwa unaishi, yani. Ulikuwa unafanya kazi na Lea, unafanya kazi zako, ukirudi unaingia mtandaoni. Kwa hili hapa haitokusaidia. Na uache kuingiza mama yako mzazi kwenye vita zako kwa yale ambayo unayapitia. Mama hahusiki na chochote. Mama anahusika chochote na pale ambapo wewe umejitokeza ukaenda kufanya kazi kwa bidii ambayo itakusaidia na imsaidie mama. Endelea.
Siwezi ona familia yangu ikiteseka nikiwa Germany, never. Hata kama wanauza kila kitu, never. Ndio maana nimewajengea nyumba kubwa, hata nikikufa nijienjoy. Mi mamangu hapana, ametandikwa ya kutosha. Anaitwa mchawi, kumbe mtu ukizeeka ushago unaitwa mchawi. Msiwahi nifanyie hivyo, nimechoka. Mnanistaki majuu na mnajua kwetu vile kumeteseka.
Hakuna leko.
Mlienda mkapata kanyumba, hata hiyo posti nimeposti, mtaona kanyumba kako kando. Kwa nini mnitese? Mnanitesa because ya gifts online, never. Hiyo nayo
Mnasikia statement yake, na ndio ubaya unapoanzia. Mi always huwa naongea, I speak my mind. Bado yeye anakuja pale kwenye emotion zake kwamba yeye ameshtakiwa. No, Geoffrey, hujashtakiwa. Banki walivyokuomba statement za PayPal, wewe ndio umejitoa, wewe ndio hakuna aliyekushtaki, hakuna. Usifanye watu waone huruma kwamba yani zile gift ambazo unapewa, no, ni wewe banki. Jamani, jamani, it's too much information. I'm sorry.
Mungu awabariki.
Geoffrey, acha kulia, aki umefanya nikalia, acha kulia, it shall be well.
Na ndio sometimes napitia hapa magumu because ya watu nikiposti hapo watu hata mkiona kabisa, uliza hata Roach atawaambia kwetu vile kuko.
Lakini hata nyinyi watu wa TikTok na yeye kama aliwakosea, achaneni na yeye, mumsamee whatever it is. Kila siku mnamripoti, mnataka nini? Akikufa ndio mkuje kuchanga.
Jamani, sikia Mrs. Rosso, na wewe uko hapa. Mrs. Rosso, una akili kweli?
Why wamripoti Geoffrey peke yake siku zote? Kwa lipi? Nimekuambia mtaratara unavyoenda. Mimi mpaka hiyo barua ambayo Geoffrey ametumiwa, mimi nimepewa. Nikaichukua nikaipeleka Google kutranslate Kijerumani, nikajua kila kinachoendelea pale. Guys, kujitoa kwa haya mashida yote yanaendelea ni alipe tax, that's it. Sio kuamka asubuhi uko TikTok, jioni uko TikTok asubuhi. No. Nenda kazi, lipa taxi, ukichoka rudi nyumbani jioni namna hii, mida kama hii unaingia live, unaenjoy na watu wako. Issue ni kulipa tax. Msiingilishe wazazi na vitu vingine. Mkitaka wazazi waishi maisha mazuri, mfanye kazi. Last week Geoffrey ndo alikuwa analia na gifti zikarushwa za kutoshwa, akakusanya pesa baada, nikamshauri mimi. Mimi ndo nilimshauri nikamwambia Geoffrey, it's high time ya wewe kujielevate. Hauna kitanda, hauna godoro, hauna chochote kitu mwaka nyumba. Nikamwambia akanunua kitanda, akanunua godoro, si mattress, akanunua vitu mbalimbali, akaanza kujipenda. Mimi ndo nilimuelekeza, but sikujua kwamba ndani ya hiyo nyumba anaishi na ule mwanaume. Kumbe chini ya maji inasemekana kwamba ule mwanaume, ule kijana Prince, kule kambini alikuwa amefukuzwa kutokana na kesi yake haieleweki. So, inahitaji lawyer na hizi pesa hakuna. Geoffrey alifanya kitu gani? Alikaa hapa kwa hii live zaidi ya wiki nzima akikusanya pesa, na hizo pesa akazichukua, badala jeleveti, ameshaonyeshwa kivumbi na huyu kijana, akachukua zile pesa akaenda kumlipia ule kijana lawyer zaidi ya euro 2,000, 2000 euro. Kesi ikaanza kunguruma nguruma, barua nyingine ikaja haraka sana. Kijana ndo akarudi huko, akarudishwa kule baada ya kupata lawyer mzuri, na ndio maana pesa zilitoka, pesa nyingi za kutosha. Geoffrey ndo amesimama na hiyo kitu. Sasa hivi nimeshagundua kitu kimoja, Geoffrey akiwa hana pesa huwa analia, anaumwa. Tayari wewe umemsafirisha mtu kumtoa Afrika, umempeleka huko majuu, amekuonyesha kivumbi, amekudharau, amekutusisha, yani haukulala usiku na mchana, na bado unaambatana na yeye, na bado unakuja unamweka ndani ya nyumba yako hiyo hiyo, na unajua kabisa hizo nyumba ambazo mnazoishi za serikali hizo, hamruhusiwi kuwa na mgeni ambaye atalala humo ndani. Caretaker akijua kuna mgeni ambaye umemleta humo ndani na atalala siku ya kwanza, siku ya pili, my friend, mnatolewa vyombo nje wote, mnatolewa kila kitu, ni wewe na mgeni wako. So amekuwa akimficha chini ya maji. Geoffrey kubiza anacheza game, jamaa yuko pale pembeni. Geoffrey ndo anamlisha, anamvisha, na hana saving ya aina yoyote kwamba nichukue hata hichi kipesa kidogo nilichokipata nikisave mahali kitanisaidia nikiwa na shida. Hana, ni pombe kupea watu, anabaki empty, anashindwa kujisa. Na watu wa design kama wewe una roho ya namna hii, huwa mtu wa Mungu anisamee na Mungu ampe maisha marefu huwe Geoffrey. Watu wa design hii wanakufa mapema. I'm sorry to say that. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimejionea mambo mengi katika hii dunia. Watu wenye roho namna hii ya Geoffrey huwa wanaaga dunia mapema. Mungu akujalie maisha marefu. Labda utaamka kwenye usingizi, utainuka, labda uwe na mtu ambaye atakushauri, kwa sababu marafiki zako wote ambao wamekuzunguka ni watu ambao ni wanywaji, ni watu ambao hawaeleweki. Angalia guys, watu wengi wenye tabia kama hiyo, excuse me, wanaondoka mapema.
Mkuje kulia. Alafu mwanze kusema oh Geoffrey was this. Wachaneni na yeye.
Nani mi hii vitu zingine zilikuwa juu ya mapenzi zishaisha, but sasa
Sikia,
Mm.
vitu zingine msinifanyie mabaya ati because niliwahi watusi, nitakufa.
sikia,
Wacheni tu nisaidie familia peke yake, hata mniue it's okay.
Achaneni na yeye, hata mama yake aenjoy. Kukaa Kisii kama kuna shida
Unaona sasa watu wa TikTok, mama yake aenjoy. Hakuna mtu amekataa mama ya Geoffrey kuenjoy. Na mama ya Geoffrey anaingia vipi na vita za Germany? Anaingilia vipi na mambo ya kulipa tax? Mwache kuingiza wazazi wenu kwenye midomo every single time. Upee wazazi wenu heshima. Sio kila kitu mtaje mzazi wako kwa online every single time. Haisaidii. Haisaidii hata kidogo. Maswala ya kulipa tax na mambo ya mama Geoffrey ya enjoy vinahusiana nini? Geoffrey pia nakwambia, nahisi kuna watu niliwatukana na wameniripoti. Hakuna aliyekuripoti Geoffrey. Ni back statement yako na pesa ambazo umekuwa ukiingiza ndo ambazo zimekushtaki. Sababu Ulaya nchi yenu ni system moja. Hapa ni sawasawa mnatudivert, yani mnatutoa kwenye swala husika la taxi, mnatupeleka kwenye emotions kwamba kuna watu wanamwonea wivu, kuna watu wanampiga vita. Hakuna. Hata juzi kati mlisema kwamba kuna mtu amemshtaki, nikamleta shtuka lesi hapa na wenzake nikawapiga vita, but no one ambaye alikuwepo pale. Naambie Gidi, mambo vipi? Hakuna aliyemshtaki Geoffrey. Kumbe pesa zote alikusanya kipindi hicho zilikuwa ni za kumsaidia nani? Prince. Mambo ya emotional blackmail hizo sio hivyo, sio. I'm sorry for that.
utaitwa mchawi, hakuna kitu chafanyiwa. Si yeye peke yake, makazini zake wanadharau mama. Some of us hata the sisters to our mothers
Rosa, Miss Rosa, wacha nikwambie, wale hivi uliza huko kwa village yetu, utaambiwa mama ya Geoffrey alikuwa anatandikwa kama mtoto mdogo.
au makazini wake wako Canada na wajua. Geoffrey ashainiambia, nimeongea na mmoja, danganyi.
Mamangu akapigwa viboko mpaka vikosi yako mweupe mpaka zinaonekana kwa mgongo, vikosi ya kusaidia brata yangu.
Sikia.
Msameheni basi,
Ndio maana najaribu kufanya akuwe mtu expensive. Nataka hata ninunulie gari.
aheshimiwe.
Huu ndo mnasikia upumbavu ambao unaendelea hii TikTok. Mnasikia vizuri upumbavu ambao unaendelea hii TikTok, ambao unaendelea hii TikTok. Nikute mtu kwa guest yangu analeta mindset namna hiyo na kupiga pasi ya kichwa pa. Unazikwa bila watu. Na hapo mnajifanya mmeenda shule, mmesoma na mindset namna hii. Nikukute kwa guest yangu uwe na mindset finyu finyu namna hii hapa. Tayari Geoffrey mwenyewe anakuambia kabisa anadaiwa nani euro 4000. 4K euro. Inahusiana vipi na watu ambao wanamshtaki Geoffrey? Inahusiana vipi na mama yake mzazi? Inahusiana wapi? Mara amechapwa, mara alipigwa ngumi na weupe, vinahusiana nini? Swala liliopo hapa ni kulipa taksi, na ili uweze kulipa taksi lazima uende kufanya kazi. Amka kwenye usingizi, jua majukumu yako, tambua umetoka Afrika kuja kutafuta. Leo mzungu akiamka akisema kila mmoja afunge virago arudi kwao, nyinyi wote mnaoishi Ulaya mtarudi manyumbani kwenu, kwa sababu sio kwenu Ulaya, mmekuja kutafuta. Sasa kama umeamua, sitaki kuingilia mambo zaidi. Kama umeamua kurelax na ukijua umeshafika, my friend, bado hujafika. Msitafute pesa na machozi, muamke mkafanye kazi. Geoffrey, unajua nakupenda sana, unajua hilo, na kushauri uzuri, na nakuambia haya kwa uchungu, sikuambii kwa kuwa nakuchukia, no. Rafiki wa kweli ni ule ambaye anakupa ukweli ambao utakuingia na utakusaidia. Amka kwenye usingizi. Haya mambo ya kuleta mama alikuwa mweupe, alipigwa sana ngumi, kuna ndugu zangu wako Canada, kuna watu wananishtaki. No one ambaye anakushtaki. Ni serikali imeingilia kati baada ya banki kugundua kwamba unaingiza pesa nyingi na wakakuomba statement ya PayPal yako, ulivyoitoa ndipo ulipojishtaki mwenyewe. So taxi ndo kila kitu hapa. Mambo ya kuleta mama, mambo ya ushago, kuleta ndugu zangu wa Canada, si mambo ya wapi, it doesn't make sense. Kwa sasa haisaidii.
Hata kama anauza vitu.
Aki tumetoka na Geoffrey. Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Aki nyinyi watu achaneni na yeye, kila siku ni kulia, kila siku ni kulia.
Mamangu analalishwa chini nikiona.
Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Alafu akikufa nyinyi ndio mnatengeneza video wa kwanza, mnaanza kusema ati
Hakuna mtu amempeleka Geoffrey ndani, hakuna mtu amempeleka Geoffrey mbio hivi.
Tia mjinga
Watu wa TikTok, kwa niaba yetu sisi, hebu msameheni mwenye amemkosea yoyote
niko Ulaya basi hakuna kitu naweza fanya.
yani kila siku anakuja hapa analia, nafanya mpaka wengine wetu
yule.
Nakunywa pombe because nikuwe
tunakumbuka mbali.
Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, mwache tu niseme ukweli. Kwa huu mchezo unavyoenda hapo, ni Lion zingurume kwa screen akae kimya. Kwa njia ya kusema kwamba kuna watu ambao wamenishtaki wananionea vibaya namna gani, ni Lion zingurume hapo. Ni machozi ya tuseme ukweli. Ukweli tuuseme. Thank you. Tuseme ukweli. Ni Lion zinahitajika hapo. Mambo ya kusema mtu unashtaki, no, no way. Ikibidi Geoffrey umeshindwa maisha ya Ulaya, kuja Zimbabwe nitakupokea. Kuja Zimbabwe tulime, tupike chapati, tufagie barabara. I'm sorry. Nani ananiroga? JB shindwa tu kiparango tu. Toka hapa. Umeelewa? So machozi ambayo yanaendelea sasa hivi hapa ni machozi ya kutafuta coins.
wazimu ndio nichoke. Ah, nimechoka.
Na wenye mnamwangaisha, mko na pesa, mko na makaratasi, simwachane na yeye basi on our behalf. Achaneni na yeye, akikufa ndio nini ikue?
Wanamhangaisha juu ya magift please. Mbona wanahangaisha Geoffrey juu ya magift?
Hizi gift zimeleta
Please just leave him alone, let him be.
Imagine
We cannot
Aki Geoffrey,
mtoto wa kiume mpaka
all of us
wacha
aliye hivyo
be same.
kulia.
online is not good guys.
Hey.
Facebook hata unakumbuka nini Facebook watu wakinistaki at least ikuwa serious hivi.
Eh.
Sasa imekuwa serious, wananihangaisha sasa nimebaki kunywa nipige nduru kwa hata kwa barabara, hata nipige mzungu because nimechoka.
Geoffrey, usiseme hivyo, aki wacha kulia. Some of us left home to make home.
Usiseme utaji aki watu wachaneni na yeye on our behalf. Hata kama uko na roho ya shetani, just leave him alone and mind your own business.
Unaona nani? Si nilikuwa sio kwa nilikuwa na report, nilikuwa niripotiwa ama nilipe bill.
Sikia hiyo mindset.
Nimeenda nimeng'ang'ana peke yangu.
Eh.
Anapiga mzungu tena.
Hao watu wameingia inbox za watu wamewaambia ni uongo, nikaonyeshana na sifai kuonyeshana online.
Imagine.
Yani ile
Aki Geoffrey, umefanya nikalia sana.
Kila mtu amelia
Hey,
wacha
Geoffrey.
umenikumbusha mbali.
nikuambie ukweli, wacha nikuambie kitu unafanya.
Achaneni na yeye, we come from very humble families. Hey.
Nikiwaambia watu hapa TikTok wanajifanya wanaongea vizungu vingi, wameenda shule, lakini hamna kitu. Bure sifuri. Bure sifuri. Sikia wa mama hawa. Na Geoffrey, kwa kuwa ulikataa kwenda shule ukiwa mwewe Ulaya, akili yako inakutuma umeshtakiwa na mtu. Bado nakukumbusha kwamba ulipe tax. Wewe ndio ulijishtaki. Bank walivyokutumia barua kwamba kuna yani tunataka kujua hii pesa unaipata wapi, mbona ni pesa nyingi, na wanajua hufanyi kazi. Wakiangalia upande wa tax haujalipa hata shilingi 5. Na banki ni system, wakakuomba PayPal yako ambayo ni bank statement ya PayPal, ukaitoa. Ulivyoitoa ndio uliharibu kila kitu. Hakuna aliyekushtaki, ulijishtaki mwenyewe. Mwache kuwekelea watu wa TikTok hapa, watu wanakuonea wivu kwa sababu ya gift. No one, no one. Issue ni kulipa tax, na wewe ndo mwenye majukumu yako. Na ukizungumzia kwamba unataka madhe aishi vizuri, ni utoke nje ukafanye kazi. Ukirudi nyumbani jioni, ingia TikTok ufanye mambo yako, but kumbuka neno tax. Upo kwenye nchi za watu, lazima uwe na chochote na msaada wa aina yoyote ambao unauongeza katika hiyo nchi ambao unaishi.
Majirani, mambo yalikuwa hayo ya Geoffrey ambayo yanaendelea, na akili za wamama wengi mumewasikiliza namna kunavyoenda, lakini katafakari kwa kina kutaka kujua zaidi ni ishu gani zaidi ambayo inaendelea. Nikamtafuta Prince Mwiti aka Mpasuka Macho. Mwiti pia alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza kuhusu hiyo story. Mwiti akamwambia pia, Geoffrey, popote ulipo unatakiwa ulipe nini? Ulipe taxi. Tumsikilize Mpasuka Macho na Gigidola tuweze kujua kunaendaje.
Wewe usiniingize kwa stori zenye mimi nimeongea vibaya wapi? Mimi nimekuambia hujalipa tax. Mimi sijaongea vibaya. Unajua Geoffrey yeye ndo peani information fully Gigidola. Gigidola, tell us kwa nini unafainiwa $5,000 because you did not pay taxes. It was your responsibility to pay taxes one year. Hujalipa. Unaona? So asikuje kucheza victim card. Nani apendi Geoffrey? Kila mtu anapenda Geoffrey.
Hata mimi
But yeye hataki kusikia ukweli.
Geoffrey, so si tuambie kama ni tax hujalipa, alafu ndio tujue tunaanzia wapi tukusaidie.
Ni strufe.
Gigi, Gigi, wacha nikwambie, hakuna kitu sijaonyeshana. Nimeonyeshana kila kitu. Watu walikuwa wanasema mi nasema uongo, siendi kotini. Nikawapruvia kotini imeamua nini,
Okay.
kuliko nirudishwe ikanipiga strafi
Kuliko wakurudishe back home, okay?
back home to Kenya. But kuongea mwitu anakuja, hii ni uongo, hii ni mboka. Mi nikasema wacha ni proof.
No, but last time skiza Gigidola, nimesema ni mboka kwa sababu last time venye Geoffrey alikuja kulia nikamsikilia huruma, akakuja akaniambia ati alikuwa anachangishia ule boyfriend yake mpaka wakapigana, walikuwa wanaishi pamoja.
niliwaambia nini? Aha, niliwaambia nini?
Unasema mimi mara ya kwanza nilikuwa najua nafikiria ni mboka zile zake zenye anafanyanga.
Gigi, mimi nikirudi tu Kenya, unaweza nikaribisha tu niende hata Uganda nikaa huko, ndio watu wa Kenya
Niliwaambia
Hata usikuje Kenya, maybe uende Pakistan.
wasiniache.
Basi
Kenya utakuja upatane na KRA.
ala
ona basi Mwitisi akuje tu tuoane Geoffrey, mambo ishe. Juu hata mimi
Na hata hapa Kenya unakuja kufanya nini? Utachapwa na KRA.
Gigi, wacha nikwambie, uko ubaya. Kwa nini nikitoa shida zangu watu wanidharau, hawatakangu
Yeah.
eti Pakistan,
nisikiliza?
No, Geoffrey, acha nikuambie. Hakuna Gigidola, acha nimueleze.
Wanafanya mtu hata uende uchukue mabili
Geoffrey, acha nikuambie.
wacha tukueleze.
eti Pakistan.
Wewe ni comedian. You are a comedian. Everything about whatever you say, it's funny.
Watu wanachukulia.
Hakuna mtu atakuchukulia serious.
Ui.
Sasa maanisha tukuchukulii serious, but it is funny. Hakuna mtu anakudharau.
na mtu utalipa aje mabili kama ni fani fani na hukuna kitu napata.
No, si watu anakupenda. Ingia mpaka uone sahi kama utatumiwa lion. Ingia mpaka sahi, cheza match uone kama watu wakupendi.
But Mwiti unaona aje acheze hiyo mboka, atoe hiyo pesa akienda kulipa kidogo kidogo kwa Geoffrey unaona.
Si ni hivyo. Kama amepewa $400, alipe $400.
Gigi wamenipiga ile, nimewaomba msamaha jana, nikainua mkono nikasema wanipe ile ya kulipa polepole, wakanipea 479 euros. But hiyo ni pesa mingi, hiyo ni kama 60,000 every month.
€479 per month. Per month. By then ni mob sana.
Na mi mshahara yangu hata nikiingia job saa hii, yes, inafika 150K ya nikilipa kanyumba nikatwe hiyo, nikatwe zile madeni zingine niliwahi kopa masimu,
Per month.
Ah.
nikatwe bills za ticket, yani nitakuwa nafanya kazi bure.
Lakini Geoffrey, kuna reason kwa nini government imekupea fine. You need to be responsible.
Exactly.
Sasa Mwiti,
Walikuwa hiyo ilikuwa ile 50-50 Kenya turape ama uingie ndani.
No, lazima ukuwe responsible. Kwa nini mtu mwingine kwa nini Sandra hajapewa strafe? Kwa sababu
Aliolewa, mimi sijawahi olewa.
ya una
Sikia akili yake. Mwiti, congratulations, makofi kwako Mpasuka Macho. At least Mwiti ana reason hapa, Mpasuka Macho. Mpasuka Macho una reason vizuri kabisa yani. Makofi kwako. Umesikia? Yeye anajaribu kumwelewesha lakini haelewi. Wanamwambia mbona wewe ndio unalizwa peke yako? Mbona Sandra ali eti kwa sababu ameolewa. Kwa wanaoolewa ndo hawalipi taxi. Mnaona akili za watu wa mtandaoni. Guys, Mungu ana reason kwa nini alitukutanisha hapa, makabila tofauti. Ni kujuana, tufahamiane, aidha tuangamizane au tuinuane. Wanakuuliza swali, kwa nini wewe ndo unalia kila siku? Eti kwa sababu Sandra yeye aliolewa, yeye hajaolewa. It doesn't make sense. Issue unasikia ni anatakiwa alipe tax, lakini anaigeuza eti ni watu ambao wanamripoti. Hakuna anayekuripoti tangu ulivyotoa statement na gift ya aina yoyote ambayo inaingia from now, it means wanaiona, wanaona. Sababu huwezi kuitoa kwa njia ya PayPal peke yake, lazima utaisukuma kwa akaunti yako ya bank, na bank wataona kuna pesa imeingia hii hapa, utafanya matumizi yako, lakini tax hiyo haitokuwa hata 4,000. Ndio ufunguke akili, haitokuwa 4K, itaongezeka zaidi. Usipoamka leo, from tomorrow ukatafute kazi, fanya. Anayekuambia ukweli siku zote ni yule ambaye anakupenda. Usipende kusikilia watu wanakushangilia. Hati pole, pole jamani, Mungu, ogopa watu wa namna hao. Hao watu wakukwambia pole sana, Mungu atakuonekania si namna gani, hao ni vigeugeu. Bora sisi ambao tunafungua midomo na kukupa ukweli ambao utakuuma, aidha uyafanyie kazi au wasikilize hawa, utapandishwa ndege ukiwacha Ulaya wakiendelea na maisha yao. Mwiti, endelea. Mpasuka
Unaona like lazima ukuwe responsible, ujue uko kwa country yenye inataka ulipe taxes na inataka ukuwe responsible. Hauko Kenya penye utatoroka taxes.
So Mwiti Geoffrey, na maana ukipeana 5000 euro ni 5000 euro inakuwa iko sawa.
Yeah.
So ukikuwa unalipa polepole unalipa ngapi?
400 and 479 per month.
That's a lot of money per month.
So alipe.
zaidi. Kama umeamua kurelax na ukijua umeshafika, my friend, bado hujafika. Msitafute pesa na machozi, muamke mkafanye kazi. Geoffrey, unajua nakupenda sana, unajua hilo, na kushauri uzuri na nakuambia haya kwa uchungu, sikuambii kwa kuwa nakuchukia. No. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakupa ukweli ambao utakuingia na utakusaidia. Amka kwenye usingizi. Haya mambo ya kuleta mama alikuwa mweupe, alipigwa sana ngumi, kuna ndugu zangu wako Canada, kuna watu wananishtaki. No one ambaye anakushtaki. Ni serikali imeingilia kati baada ya banki kugundua kwamba unaingiza pesa nyingi na wakakuomba statement ya PayPal yako, ulivyoitoa ndipo ulipojishtaki mwenyewe. So tax ndo kila kitu hapa. Mambo ya kuleta mama, mambo ya ushago, kuleta ndugu zangu wa Canada, si mambo ya wapi, it doesn't make sense. Kwa sasa haisaidii.
Aki tumetoka na Geoffrey.
Anauza vitu.
Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Aki nyinyi watu achaneni na yeye, kila siku ni kulia, kila siku ni kulia.
Mamangu analalishwa chini nikiona.
Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Alafu akikufa nyinyi ndio mnatengeneza video wa kwanza, mnaanza kusema ati
Hakuna mtu amempeleka Geoffrey ndani, hakuna mtu amempeleka Geoffrey mbio hivi.
Sio muziki.
Watu wa TikTok.
Niko Ulaya but hakuna kitu tunaweza fanya.
Kwa niaba yetu sisi, hebu msameheni mwenye amemkosea yoyote yule.
yani kila siku anakuja hapa analia, nafanya mpaka wengine wetu tunakumbuka mbali.
Nakunywa pombe because nikuwe wa.
Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, mwache tu niseme ukweli. Kwa huu mchezo unavyoenda hapo, ni Lion zingurume kwa screen akae kimya. Kwa njia ya kusema kwamba kuna watu ambao wamenishtaki, wananionea vibaya namna gani, ni Lion zingurume hapo. Ni machozi ya tuseme ukweli. Ukweli tuseme. Thank you. Tuseme ukweli. Ni Lion zinahitajika hapo. Mambo ya kusema mtu unashtaki, no, no way. Ikibidi Geoffrey umeshindwa maisha ya Ulaya, kuja Zimbabwe nitakupokea. Kuja Zimbabwe tulime, tupike chapati, tufagie barabara. I'm sorry. Nani ananiroga? JB, shindwa tu, kiparango tu. Toka hapa. Umeelewa? So machozi ambayo yanaendelea sasa hivi hapa ni machozi ya kutafuta coins.
Simu ndio nichoke. Ah,
Na wenye mnamwangaisha, mko na pesa, mko na makaratasi, simwachane na yeye basi on our behalf. Achaneni na yeye, akikufa ndio nini ikue?
Wanamhangaisha juu ya magift please. Mbona wanahangaisha Geoffrey juu ya magift?
hizi gift zimeleta
Please just leave him alone, let him be.
Imagine.
We cannot
Aki Geoffrey,
Mtoto wa kiume mpaka
all of us
wacha
aliye hivi
be same.
kulia.
online is not good, guys.
Facebook sasa, unakumbuka bidi nini Facebook watu wakinistaki, at least ikuwa serious hivi.
Hey.
Eh.
TikTok imekuwa serious, wananihangaisha sasa, nimebaki kunywa nipige nduru hata kwa barabara, hata nipige mzungu because nimechoka.
Geoffrey, usiseme hivyo, aki wacha kulia. Some of us left home to make home.
Usiseme utaji aki watu wachaneni na yeye on our behalf. Hata kama uko na roho ya shetani, just leave him alone and mind your own business.
Unaona nani? Si nilikuwa sio kubaya, si nilikuwa na report, nilikuwa niripotiwa hapa nilipe bill.
Sikia hiyo mindset.
Eh.
Nimeng'ang'ana peke yangu.
Anapiga mzungu tena.
Hao watu wameingia inbox za watu wamewaambia ni uongo, nikaonyeshana na sifai kuonyeshana online.
Imagine.
Yani ile
Aki Geoffrey, umefanya nikalia sana.
Kila mtu amelia.
Hey, umenikumbusha mbali.
wacha nikwambie kweli, wacha nikuambie kitu unafanya
Achaneni na yeye, we come from very humble families. Hey.
Nikiwaambia watu hapa TikTok wanajifanya wanaongea vizungu vingi, wameenda shule, lakini hamna kitu. Bure sifuri. Bure sifuri. Sikia wa mama hawa. Na Geoffrey, kwa kuwa ulikataa kwenda shule ukiwa mwewe Ulaya, akili yako inakutuma umeshtakiwa na mtu. Bado nakukumbusha kwamba ulipe tax. Wewe ndio ulijishtaki. Bank walivyokutumia barua kwamba yani tunataka kujua hii pesa unaipata wapi, mbona ni pesa nyingi, na wanajua hufanyi kazi. Wakiangalia upande wa tax haujalipa hata shilingi 5. Na banki ni system, wakakuomba PayPal yako ambayo ni bank statement ya PayPal, ukaitoa. Ulivyoitoa ndio uliharibu kila kitu. Hakuna aliyekushtaki, ulijishtaki mwenyewe. Mwache kuwekelea watu wa TikTok hapa, watu wanakuonea wivu kwa sababu ya gift. No one, no one. Issue ni kulipa tax, na wewe ndo mwenye majukumu yako. Na ukizungumzia kwamba unataka madhe aishi vizuri, ni utoke nje ukafanye kazi. Ukirudi nyumbani jioni, ingia TikTok ufanye mambo yako, but kumbuka neno tax. Upo kwenye nchi za watu, lazima uwe na chochote na msaada wa aina yoyote ambao unauongeza katika hiyo nchi ambao unaishi. Majirani, mambo yalikuwa hayo ya Geoffrey ambayo yanaendelea, na akili za wamama wengi mumewasikiliza namna kunavyoenda, lakini katafakari kwa kina kutaka kujua zaidi ni ishu gani zaidi ambayo inaendelea. Nikamtafuta Prince Mwiti aka Mpasuka Macho. Mwiti pia alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza kuhusu hiyo story. Mwiti akamwambia pia, Geoffrey, popote ulipo unatakiwa ulipe nini? Ulipe taxi. Tumsikilize Mpasuka Macho na Gigidola tuweze kujua kunaendaje.
Wewe usiniingize kwa stori zenye mimi nimeongea vibaya wapi? Mimi nimekuambia hujalipa tax. Mimi sijaongea vibaya. Unajua Geoffrey yeye ndo peani information fully Gigidola. Gigidola, tell us kwa nini unafainiwa $5,000 because you did not pay taxes. It was your responsibility to pay taxes for one year. Hujalipa. Unaona? So asikuje kucheza victim card. Nani apendi Geoffrey? Kila mtu anapenda Geoffrey.
Hata mimi
But yeye hataki kusikia ukweli.
Geoffrey, so si tuambie kama ni tax hujalipa, alafu ndio tujue tunaanzia wapi tukusaidie.
Ni truth.
Gii, wacha nikwambie, hakuna kitu sijaonyeshana, nimeonyeshana kila kitu. Watu walikuwa wanasema mi nasema uongo, siendi kotini. Nikawapruvia kotini imeamua nini,
Okay.
kuliko nirudishwe ikanipiga strafi
Kuliko wakurudishe back home, okay?
back home to Kenya. But kuongea Mwiti anakuja, hii ni uongo, hii ni mboka. Mi nikasema wacha ni proof.
No, but last time Sikiza Gigidola, nimesema ni mboka kwa sababu last time venye Geoffrey alikuja kulia nikamsikilia huruma, akakuja akaniambia ati alikuwa anachangishia ule boyfriend yake mpaka wakapigana, walikuwa wanaishi pamoja.
Niliwaambia nini? Aha, niliwaambia nini?
Unasema mimi mara ya kwanza nilikuwa najua nafikiria ni mboka zile zake zenye anafanyanga.
Gigi, mimi nikirudi tu Kenya unaweza nikaribisha tu niende hata Uganda nikaa huko, ndio watu wa Kenya wasiniache.
Niliwaambia.
Hata usikuje Kenya, maybe uende Pakistan.
Basi
Kenya utakuja upatane na KRA.
Ala.
ona basi Mwitisi akuje tu tuoane Geoffrey, mambo ishe. Juu hata mimi
Na hata hapa Kenya unakuja kufanya nini? Utachapwa na KRA.
Gigi, wacha nikuambie uko ubaya. Kwani mimi nikitoa shida zangu watu wanidharau, hawatakangu nisikiliza.
Yeah.
Pakistan.
No, Geoffrey, acha nikuambie. Hakuna Gigidola, acha nimueleze.
Wanafanya mtu hata uende uchukue
Geoffrey, acha nikuambie.
wacha tukueleze.
Eti Pakistan.
Wewe ni comedian. You are a comedian. Everything about whatever you say, it's funny.
Watu wanachukulia.
Hakuna mtu atakuchukulia serious.
Ui.
Sasa maanisha tukuchukulii serious, but it is funny. Hakuna mtu anakudharau.
na mtu utalipa aje mabills kama ni fani fani na hukuna kitu napata.
No, si watu watu wanakupenda. Ingia mboka uone sahi kama utatumiwa lion. Ingia mboka sahi, cheza match uone kama watu wakupendi.
But Mwiti unaona aje acheze hiyo mboka, atoe hiyo pesa akienda kulipa kidogo kidogo kwa Geoffrey.
Si ni hivyo kama amepewa $400, alipe $400.
Gigi wamenipiga ile, nimewaomba msamaha jana, nikainua mkono nikasema wanipe ile ya kulipa polepole, wakanipea €479. But hiyo ni pesa mingi, hiyo ni kama 60,000 every month.
€479 per month. Per month. Ah, by then ni mob sana.
Per month.
Na mi mshahara yangu hata nikiingia job saa hii, yes, inafika 150K ya nikilipa kanyumba nikatwe hiyo, nikatwe zile madeni zingine niliwahi kopa masimu, nikatwe bills za ticket, yani nitakuwa nafanya kazi bure.
Ah.
Lakini Geoffrey, kuna reason kwa nini government imekupea hii fine. You need to be responsible.
Exactly.
Sasa Mwiti,
Walikuwa hiyo ilikuwa ile 50-50 Kenya turape ama uingie ndani.
No, lazima ukuwe responsible. Kwa nini mtu mwingine kwa nini Sandra hajapewa strafe? Kwa sababu
Aliolewa, mimi sijawahi olewa.
ya
Sikia akili yake. Mwiti, congratulations. Makofi kwako mpasuka macho. At least Mwiti ana reason hapa mpasuka macho. Mpasuka macho una reason vizuri kabisa yani. Makofi kwako. Umesikia? Yeye anajaribu kumuelewesha lakini haelewi. Anamwambia mbona wewe ndio unalizwa peke yako? Mbona Sandra eti kwa sababu ameolewa. Kwa hiyo wanaoolewa ndo hawalipi taxi. Mnaona akili za watu wa mtandaoni. Guys, Mungu ana reason kwa nini alitukutanisha hapa makabila tofauti. Ni kujuana, tufahamiane, aidha tuangamizane au tuinuane. Wanakuuliza swali, kwa nini wewe ndo unalia kila siku? Eti kwa sababu Sandra yeye aliolewa, yeye hajaolewa. It doesn't make sense. Yesu unasikia ni anatakiwa alipe tax, lakini anaigeuza eti ni watu ambao wanamripoti. Hakuna anayekuripoti tangu ulivyotoa statement na gift ya aina yoyote ambayo inaingia from now, it means wanaiona, wanaona. Sababu huwezi kuitoa kwa njia ya PayPal peke yake, lazima utaisukuma kwa akaunti yako ya bank, na bank wataona kuna pesa imeingia hii hapa, utafanya matumizi yako, lakini tax hiyo haitokuwa hata 4,000. Ndio ufunguke akili, haitokuwa 4K, itaongezeka zaidi. Usipoamka leo, from tomorrow ukatafute kazi, fanya. Anayekuambia ukweli siku zote ni yule ambaye anakupenda. Usipende kusikilia watu wanakushangilia. Hati pole, pole jamani, Mungu, ogopa watu wa namna hao. Watu kukuambia pole sana, Mungu atakuonekania si namna gani, hao ni vigeugeu. Bora sisi ambao tunafungua midomo na kukupa ukweli ambao utakuuma, aidha uyafanyie kazi au wasikilize hawa, utapandishwa ndege ukiwacha Ulaya wakiendelea na maisha yao. Mwiti, endelea. Mpasuka.
Unaona like lazima ukuwe responsible, ujue uko kwa country yenye inataka ulipe taxes na inataka ukuwe responsible.
Hauko Kenya penye utatoroka taxes.
So Mwiti Geoffrey, na maana ukipeana 5000 euro ni 5000 euro inakuwa iko sawa.
Yeah.
So ukikuwa unalipa polepole unalipa ngapi?
400 and 479 per month.
479
That's a lot of money per month.
So alipe for 10 months.
ni pesa mingi, na sio 10 months,
Hii pesa ni ya mwaka mzima. Alikuwa hafanyi kazi na alipewa kadi afanye kazi, afanye kazi, akaacha, akaamua kurelax, akaripoti kwamba kazi yake full ni wapi? Ni TikTok. Shiro ndo akafanya kwamba yeye ndo anamwekelea namna gani. Shiro alipopewa hii barua aisome, akajitoa akamwambia, hapana my friend, hapo utaniingiza kwenye shida. Hii ni pesa ni nyingi na hii jambo lazima upambane nalo wewe. Tax ni muhimu. Hii ni pesa ni nyingi. Sababu Shiro mwenyewe alikuwa hajui kwamba Geoffrey anaingiza pesa yote hiyo.
Wameweka 12 months. Nitachukua screenshot nitaona.
Umesikia?
Yeah,
12 month ni mwaka huo ndo nilikuwa nawaeleza hapa.
for 12 months.
So ukipata cash hiyo 5000 inakuwa
But ni 1 million Kenyan shilling.
Inafutiliwa mbali na nini?
na sasa Geoffrey ukichezanga game okay, lakini hiyo pesa inataka Mwiti, inataka cash.
Game sometimes mingi, unajua game sometimes mi hupata shilingi 10, sometimes napata mia, naweza pata 300 siku moja, siku ingine napata 10 cents, sometimes napata empty.
Hiyo pesa inataka tu nini?
Mimi acha nikwambie mimi
If I slap you, Geoffrey,
Hapo napo ni uongo. Geoffrey una nyota, tuseme tu ukweli. Hata serikali isingeweza kukupiga faini ya 4K ambayo ni euro kwa kuwa yani kwa kuwa unapata hiyo senti. Ah, jamani. Guys, si mnaona mi sina ubaya, naongea kile ambacho nakijua.
if I slap you. We juzi simekuwa ukicheza hapa game kapata coins mingi.
Ndio hiyo ndio nakuambia unaweza pata hata 1000.
Okay. So tukusaidie aje? Tusaidie Mwiti, tunasaidia aje? We need to help him on this.
Munisaidie kila kona ya dunia,
Sasa unaona Mwiti Geoffrey anakuanga kama computer.
munilipie hivi.
No, acha nikwambie
Hata mimi nicheke.
Mumsaidie.
Geoffrey ako kwa country yenye wako strict gigidola.
Ni mbaya.
Geoffrey anafaa kuwa responsible.
Mi hata nasikia
Na hii ndiyo mbaya, mambo ya kutegemea mifuko ya watu. Umesikia anavyosema, mnisaidie kila kona ya dunia, kwa sababu hawana, yani hataki kwenda kufanya kazi. Ndivyo alivyozoea kwamba akilia kidogo atainua mikono na mtatuma pesa. Ndo anamaanisha hapa, mnisaidie kila kona ya dunia, muangalie namna mtakavyonisaidia. Yani. Thank you.
tu nitorokee Canada nikipata makaratasi.
Germany is very strict.
Hii ni mbaya, hii yenye inafanya mpaka ulinde watoto huwezi toroka. Hata Nyako angetoroka kwenda Kenya, angechukuliwa juu kwa juu mpaka arudishwe hapa.
Eh.
It's not easy.
Acha nikwambie ni Geoffrey ako irresponsible. Ambia Geoffrey ukweli jijidola.
Si ndio maana Gigi nimerudi kwaka kanyumba. Hata hii wiki Gigi, by the way, acha nikwambie, ninatafuta kazi, narudi tu job hata ya kuosha vyombo, nisitegemee TikTok.
Yeah.
Hapo ndo maneno ya mwanaume.
But sasa lazima hiyo bili nisipolipa nitakuwa nafanya kazi ya shilingi 1,
Mpaka iishe.
na hiyo unafanya kazi like 20 years shilingi 1 per day.
Heri ufanye hiyo shilingi moja basi, haina shida. Heri ufanye hiyo shilingi moja for 20 years.
But baadaye miaka mpaka miaka yako izeeke na shilingi 1
Like okay, ni kazi masaa mangapi?
10 hours, but unalipwa 1 euro.
Lipa tu, lipa.
Ulaya gani ambayo utafanya 10 hours ulipwe 1 euro na wao ndo wanasimamia humanity? Guys, mumesikia hayo maneno huko? Anyway, si muna pesa? Asanteni.
Lipa.
Eli ulipe hiyo pesa.
Lipa.
Nitalipa shilingi 1, siulize watu wako majuu.
10 hours.
Utalipa 1 euro. Nitakuwa napewa naenda kufagia mabarabara nalipwa shilingi 1.
Lipa, lipa polepole. We.
Na hiyo shilingi 1 uipate, inaenda tu direct kwa serikali.
Lakini unajua Geoffrey, unajua unatushangaza ukililia ka Germany.
Ah, hii Mwiti ni ile tu mimi nataka.
Unatuluzisha sai.
Unajua Gigi ni
Sasa hii pia itanionyesha kwamba ile chai ambayo nimeletewa nikiwa nimekaa hapa na mtu mwingine ambaye itanionyesha kitu kimoja. Inawezekana pia ina ukweli ndani mwake. Yeah. Nafikiria hivyo. Kuna chai imenifikia nikiwa hapa na kunaambia kwamba anashindwa kuomba mchango. Ni ukweli taxi anatakiwa kulipa, lakini pia mafundi wanamdai pesa za mabati, na kwa kuwa pesa za kujenga mwanzoni alizichukua akazitoa kumleta mwanaume Germany, akija kwa gia ya kuwaomba pesa za kujenga itakuwa ngumu, so anakuja na gia tofauti, because last time alipopata euro 2000 tulivyomchangia na kucheza cheza tukaja tukamsupport, kumbe ni pesa ya kumsaidia ukijana kupeleka kesi kotini na lawyer mzuri. Alikuja na gia kwamba ameshtakiwa, matiktokers wa Germany ni marafiki wabaya, wanamwonea wivu, akatumia njia hiyo. So this time around amekuja na hii hapa, so it means hii chai ambayo nimeletewa hapa inaweza kuwa ina ukweli pia ndani mwake. So issue iliyopo katika mambo yote ambayo yanaendelea Geoffrey ni kulipa tax, na kulipa tax lazima ufanye kazi. But statement yake amesema kwamba mjikusanye kona yote ya dunia mumchangie pesa. Yeah, mumchangie pesa kwa kuwa ndivyo mlivyomzoesha. Geoffrey ni kijana mzuri, ni entertainer pia, but sometimes angalia huyu mtu ambaye unamsupport, unamsupport kivipi? Je, pesa ambayo unampatia kuna kitu inamsaidia tu, ukimtazama inamuelevate, inamtoa kwenye shida? Sio kila siku shida, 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 shida. Hawa watu ambao wanakuja hapa anakusupport, anapenda kukuona hata kama amekurushia kitu, yani akutoe kwenye moja na mbili yani. So it means hataki kufanya kazi, kwa sababu akifanya kazi pesa yote itakuwa inakatwa moja kwa moja, pesa yote itakuwa inakatwa. So anataka cash in hand, mumchangie kwa M-Pesa, pesa ingize huku kwa njia za huku, akusanye kwa njia ya huku, yani chini ya maji. Na hapo bado anahitaji makaratasi. Makaratasi where? Makaratasi which? Ulaya gani itakupa makaratasi ikiwa hujawahi kulipa tax? Ever, never.
ile nilikuwa natamani nipate documents ya majuu. At least hata nikienda Kenya kunishinda narudi.
Okay, kuna Mjamani hapa anaitwa
Anasema anatafuta document ya majuu, akienda Kenya rudi. Hayo mambo yote yanahitaji mipango. Ananitia hasira. Oh my God. Unanitia hasira Kadama. Unahitaji document ya majuu, ukienda Kenya ukipaki kushida urudi. Hii mipango itakuwaje na hutaki kulipa tax, hutaki kujituma? Watu wana akili ya aina gani hii TikTok? Hautaki kujituma. Hautaki kufocus ujenge hiyo nchi ambayo unaishi ulipe tax. Sababu unajua watakuchunguza, wajue kwamba huyu kweli ana deserve, ni mlipa tax mzuri. We kazi yako inakutuma makaratasi. Makaratasi yatatoka wapi kwa njia hii? Fuck.
Maya anasema you work to pay Stewa. Ulideclare TikTok ni mboka, lipa Stewa. So you declared TikTok as your source of income.
Mwiti,
Sikia.
Geoffrey amehang Mwiti.
Yeah.
TikTok huyo mwenye anakuambia anaandika huko kwa Gigi, sikiliza.
Ajahang. Yeah.
Mimi TikTok nimeienda
Mmesikia swali la Mwiti? Ni ile ambayo limemwambia Mwiti, anamwambia ulideclare kwamba TikTok ni kazi yako nyingine, hautaki kwenda kufanya kazi za mikono. Sikia majibu ya Geoffrey.
nimeiweka under firma ya Shiro.
Yeah. Yes.
Eti TikTok kama job ameiweka under filima ya Shiro. Hiyo filima ndo sielewi. Na ndio maana waambia ile barua ilipokuja alimtumia Shiro. Shiro alivyoisoma akagundua kwamba ni pesa anatakiwa alipe tax na vitu vingine, akajiondoa. Unaona ujinga huu? Shirima maana yake ni company ya?
Okay, yani maana yake company ya Shiro, na Shiro hawezi kulipa tax kwa pesa ambazo yeye hatumii. Yani kazi yake ya TikTok ameambatanisha chini ya company ya Shiro. Moderator ni mpeleke Shakahola aliandika namba ya simu hapo. Tafadhali. Aidha ni mblock moja kwa moja au ni muuza uchi. Thank you. Anakuja kuuza kinembe hapa. Ameona kuna client wako hapa. Watu wanapitia magumu, tunajua namna, tujue namna kutakavyoenda. Yeye anakuja kuuza uchi hapa. Kweli jamani? Hao ni kiama kimekaribia. So mumesikia majibu ya nani ya Geoffrey? Eti amechukua TikTok kama kazi akaiweka kwenye kampuni ya nani? Eti kwenye kampuni ya Shiro. Mumesikia maneno hayo? Haya. Shiro na amesemaje? Hawezi, sababu ikiwa TikTok kampuni TikTok umeweka chini ya kampuni ya mtu, which is hiyo nao ni uongo. Mwisho wa siku ina maana Shiro ndo alipe tax. Sasa angalia, tax imekuja kwa nani? Kwa Geoffrey na si kwa Shiro. Sijui mnaelewa. Tutumie akili kutafakari mara mbili mbili yani. Na inakuwaje TikTok kama kazi uideclare chini ya kampuni ya mtu mwingine? What the heck? Haki leo mimi chai zingine nimeshindwa kufocus nazo yani.
Nilijiregister kitambo, iko Kleine nini Selbst Kleine
Yeah.
kadogo kako under firma ya mtu. Hii pesa nafata napigwa Finanzamt inanitumia barua after one year.
Yeah, so staiwa ni tax.
Ni taxi, but sasa wachana hii vitu ya online.
Mumesikia anapojifunga mwenyewe, anakuambia every year wanamtumia tax na ndo ameipokea, afu anaanza kusingizia watu wamemshtaki. Mumesikia? Yeye mwenyewe anaropoka. Unajua ukiwa muongo uwe muweza wa kumbukumbu, uwe na kumbukumbu. Siku zote ukiwa muongo kuwa na kumbukumbu. Ukumbuke hapa uliongea hivi, hapa uliongea hivi. Mkumbuke kule alikuwa analia madhe alipigwa ngumi akawa mweupe na vitu vingine. Huku anatuambia kwamba oh, mambo ni mengi, watu wananishtaki, wananunia wivu na gifti. Na mkumbuke huku kuna mambo mengine anatakiwa kulipa taxi ya mwaka mzima, amekuwa akipokea mapesa halipi taxi euro 4000. Na ikumbuke kwamba hapa anatuambia kwamba amepokea barua. Kila mwaka anapokea barua ya kulipa hiyo sijui nini hiyo. Anatakiwa alipe taxi. Anafunguka sasa, ina maana hakuna aliyemshtaki. Hii ni ile kuwa na maneno mengi lakini unajisahau kwa sababu unachokifanya unajua ni uongo.
Nilistakiwa na watu wengi,
Sikia.
Geoffrey,
watu wamenipeleka bio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa strafe ya kuambia umetuchokesha.
Geoffrey, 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 acha nikuulize swali.
Mnasikia huo uongo guys? Guys, mnasikia? Eti alishtakiwa na watu wengi ndo akapigwa strafe eti kwa kuwa wamemchoka. Wea, Ulaya gani ambayo tunaijua? Mi mwenyewe huwa nakuja majuu. Huwa nakuja kutembea. Si ni mwaka huu mwezi wa 7 mimi nilikuja huku mwezi wa 8 huko. Ulaya gani ambayo imekuchoka badala kukurudisha kwenu ikupige nani, ikupige hiyo si stafe kama stakafilu. It doesn't make sense. Wajerumani ndio hao wanasema ni uongo, si hao hapo kwa Germany hawa. Uongo hadharani. Mi mtu asicheza na akili yangu bwana. Mi simchukii mtu, but tunaambizana ukweli.
Finanzamt inanitumia barua after one year.
Yeah, so staiwa ni tax.
Ni taxi, but sasa wachana hii vitu ya online. Nilistakiwa na watu wengi,
Geoffrey,
watu wamenipeleka bio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa
Geoffrey, Geoffrey,
Au haupo?
strafe ya kuambia umetuchokesha.
Kama haupo.
Geoffrey, acha nikuulize swali. There is no way hii government itakupea ulipe taxes za 5000 kama hawana enough evidence. Digidola, kama hawana enough evidence that unafaa kulipa hii pesa. Hata Kenya huwezi.
Mwiti, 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 Mwiti. Thank you.
Haya mambo nimetoka kuyazungumza muda si mrefu. Mwiti, thank you. Kumbe mpasuka macho uko vizuri. Mpasuka macho. Makofi kwako. Mnakumbuka kauli ambayo nimetumia kuambia kwamba yeye anatuambia kwamba yeye anapata shilingi 1, shilingi 2 na gift. Nikasema haiwezekani. Serikali ijitokeze ikupige fine, ulipe taksi za mwaka mzima ya hiyo euro 4,000 ikiwa hauna pesa ambayo umeingiza. Na Mwiti pia amekuja kuzungumza huko huko, anadai kwamba no, hakuna njia yoyote ambayo serikali itakuonea. Hakuna.
Firma ya Shiro
Yeah. Yes.
ni Chirechester kitambo iko Kleine, nini Selfsten Kleine
Yeah.
Tap tap the screen guys.
kadogo kako under firma ya mtu.
Tapuru guys.
Hii pesa nafata napigwa Finanzamt inanitumia barua after one year.
Sikia.
Yeah, so staiwa ni tax.
Umesikia? Mumesikia.
Ni taxi, but sasa wachana hii vitu ya online, nilistakiwa na watu wengi,
Sikia.
Geoffrey,
watu wamenipeleka bio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa strafe ya
Geoffrey, Geoffrey,
No.
kuambia umetuchokesha.
Geoffrey, acha nikuulize.
Umetuchokesha sio Kenya, ni yale yale Cindy alisema. Unajua mimi natumia namba ambayo natumiaga ni namba ya guys, una uwezo wa kuingia Google ukatengeneza namba ya majuu. Kwa watu ambao mnajua. So ni ile mtu anakuja Bosskhan, unaishi sehemu fulani, unaishi sehemu fulani, kwa kuwa umempatia namba, kitu ambacho ni upunguani. Sasa basi ni yale Cindy alisema eti kuna mama ako si UK, kana kwamba linipeleka yeye huko. Ako UK ni karao mkubwa, anataka kumfuata Bosskhan amfunge. Nikasema ala, eti niambie sahihi sahihi nimfuate nikamfunge. Nikaambia Ulaya gani? Ulaya ipi? Where? Which? Eti karao anakukujia tu ghafla kwa kuwa amepigiwa simu na Cindy kutoka Kenya. Wewe uko zako si uko wapi, na yeye anakuambia anaishi wapi, eti ngoja nimfuate nikamkamate. Tangu lini? Sasa ndio haya ambayo sasa huyu anatueleza kwamba eti watu wengi walimshtaki na baada ya kumshtaki eti serikali kamwambia umechokesha watu, inabidi ulipe tax kiasi hichi. It doesn't make sense. Hii mambo haipo. Fuck off.
Mwiti
Geoffrey amehang Mwiti.
Yeah.
TikTok
Ajahang.
Imerudi nyuma.
huyo mwenye anakuambia anaandika huko kwa Gigi, sikiliza.
Imerudi nyuma kidogo.
Yeah.
Mimi TikTok nimeiweka under firma ya Shiro.
Yeah. Yes.
Niliregister kitambo iko Kleine, nini Selfsten Kleine
Yeah.
kadogo kako under firma ya mtu. Hii pesa nafata napigwa Finanzamt inanitumia barua after one year.
Yeah, so staiwa ni tax.
Ni taxi, but sasa wachana hii vitu ya online, nilistakiwa na watu wengi,
No one.
Geoffrey,
watu wamenipeleka bio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa strafe
Geoffrey, Geoffrey,
No.
ya kuambia umetuchokesha.
No.
Geoffrey, acha nikuulize swali. There is no way hii government itakupea ulipe taxes za 5000 kama hawana enough evidence. Digidola, kama hawana enough evidence that unafaa kulipa hii pesa. Hata Kenya huwezi lipa, huwezi
Wako na evidence because waniliitisha bangi yangu, wakaona pesa naingisha.
na ukawapea. Yeah.
Munasikia sasa, si huyo hapa. Si yeye mwenyewe kwa mdomo wake anasema government iko na evidence. Waliitisha bank statement akawapea. Mumesikia sasa?
Ukikompea maneno ambayo aliongea kule, lakini Mrs. Rosso ambao wamejoin sasa hivi nimeona hapa, walikuwa wakizungumza, oh, wanamuonea, wanapigwa vita. Sasa sikiliza maneno aliongea kule na maneno ambayo anaongea hapa, vitu viwili tofauti. So siku zote katika hii dunia ukiwa muongo, hakikisha unakuwa na kumbukumbu, kwa sababu ukiwa mkweli utakumbuka ukweli wa jambo, lakini ukiwa muongo utakuwa na maneno mengi, utashindwa namna ya kubalance mambo. Sasa hapa ana acknowledge kwamba government iko na evidence.
Ati sasa wachana hii vitu ya online.
Sikiliza, sikiliza,
Nilistakiwa na watu wengi,
Geoffrey,
watu wamenipeleka bio, mi nimepigana, ndio maana nikapigwa strafe ya kuambia umetuchokesha.
Geoffrey, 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 acha nikuulize swali. There is no way hii government itakupea ulipe taxes za 5000 kama hawana enough evidence.
ulilia bure, ni muongo.
Tigidola, kama hawana enough evidence that unafaa kulipa hii pesa. Hata Kenya huwezi
Wako na evidence because waniliitisha bangi yangu,
Ehe,
na ukawapea.
wakaona pesa naingisha,
ehe.
Yeah.
wakaniitisha pesa ya uzeeni. Kuna ile pesa unakatango ya uzeeni,
Umesikia hapo sasa? Aliitishwa bank statement, akaitishwa na ya PayPal, na baadaye sasa walivyogundua ni pesa nyingi, anatakiwa alipe pesa ya taksi na hiyo pesa ya uzeni. Huwezi kulipa pesa ya uzeni ukiwa hufanyi kazi, na maana biashara yako ni nzuri. Sijui tunaelewana hapo? Ameamua kufunguka sasa, unaelewa?
hii inaitangwa aje?
Yes.
Nitauliza.
So wako na proof you can pay this money.
Nikawatumia, ndio wakanipea hiyo fine.
Okay.
Baada ya kugundua biashara yake ni nzuri na anaingiza pesa nyingi, ndo akampea faini aweze kulipa. Hakuna mtu yoyote aliyemshtaki Geoffrey kwa sababu hajawahi kuonekana na hayuko. Hiyo ni tactics ya kuleta watu warushe gift na vitu vingine. Geoffrey ni gamer mzuri ambaye anacheza game zake na ana magifta wake, which is ni vizuri, lakini mwisho wa siku sasa hapa ndo amekuja kumaliza mchezo. Majirani, hatuna kazi ya kuumiza kichwa, tumeshajua ukweli wa mambo yote. Sijui tunaelewana klasi, tuko pamoja. Nataka kuendelea na mambo mengine, tuko pamoja, tumeshaelewa ukweli wa mambo yote ambayo yanamuhusu Geoffrey already katika hii kesi yake, ambao umeelewa mikono juu. Tumetumia akili na si matope na tumeelewa. Class, naomba mnijibu, tumeelewana? Tumeshajua ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea. So ina maana ukisikia Geoffrey analia tena mambo mengine, so akili, utumie akili yako. Unajua akili yako, ongeza na ya mwenzako, utapata majibu.
Then if they have proof or unalipa hiyo, unaweza lipa hiyo pesa, then pay them.
But sasa mwiti utalipa na mkundu ama?
Ala,
Sasa si wanajua uko na source of income. Wewe ndo uliwapea hiyo nini bank statement.
Wanaona ninapata online, but hii online si yuko sure ni kama nitaendelea kupata.
No, but wanaona bank yako venye pesa inaingia.
ngoja nirudishe nyuma hapa. Amejibu nini hapo? Aki jamaa sana jeuri, ngoja nisikilize tena. Sorry.
Sijui inaitangwa aje, nitauliza.
Yes. So wako na proof you can pay this money.
Nikawatumia ndio wakanipea hiyo fine.
Okay. Then if they have proof or unalipa hiyo, unaweza lipa hiyo pesa, then pay them.
But sasa mwiti utalipa na mkundu ama?
Si ufanye.
Sasa si wanajua uko na source of income. Wewe ndo uliwapea hiyo nini bank statement.
Wanaona ninapata online, but hii online si yuko sure ni kama nitaendelea kupata.
No, but wanaona bank yako venye pesa inaingia. Ile pesa inaingia
Wanaona kabisa pesa zinatoka
na zinaingia na zikitoka. So wako na proof unaweza lipa hiyo pesa, then pay.
6000 kila mwezi nitatoa kwa mkundu aki.
Si penye unatoanga ikiingia na ikitoka penye wanaonanga.
Kwenye natoanga ni TikTok.
Umesikia?
Oh. Lakini venye TikTok inakauka haki.
Umesikia ukweli wa mambo. Hapa ndo ameongea ukweli.
Na Chebo hawezi tuma kila mwezi hiyo pesa, si atakufa.
Ya, wa. Sasa tufanyaje akijofu?
Na huwezi cheza manini kila mwezi, watu watakustuka.
Mumeelewa? Mumeelewa sasa?
Haina shida, watu
Lakini acha nikuambie, lakini it is your fault. It is your problem.
Thank you.
It was your responsibility to pay your taxes. Wacha kujishikashika tama ukilialia ni kama it was our problems.
Hapo hapo Mwitie makofi kwako tena. Nawakumbusha majirani mliopo hapa, tafadhali muweze kuscreenshot hii akaunti yangu ya pembeni kama itawapendeza, sio by force, kwa mapenzi yenu muweze kunivalia baji yangu ya birthday ambayo itakuwa tarehe 28 Disemba, panapo majaliwa ya Mungu. Mungu akitupa uhai, kwa sababu siku hizi dunia ina mambo mengi sana. Na ukishindwa kuscreenshot vizuri utaingia kwenye akaunti zangu zote nimeipost. Uichukue vizuri, uvae kwa kunisupport mimi. Thank you, very important. Mwiti, endelea. Nilikuwa nawakumbusha tu.
Tukukwambia ulipe taxes. Wacha kucheza the victim card.
Gigi, mi sitaki drama mingi.
Aya, sitaki si drama, nakuambia kitu ukweli.
Gigi, kitu naweza kuambia thank you so much, but
Asanteni mliovaa wote.
No, nikikwambia hivyo unakasirika kwa nini?
mtu akiwa na shida usifurahie wakati wa shida.
No, nakwambia ukuwe responsible.
Nimechoka.
Si kila wakati unakunywa pombe, unakunywa pombe.
Sio pombe, wachaneni hii peke yake. Nimestakiwa juzi juzi, nimepigwa strap ingine,
No.
Yeah.
nimemaliza hiyo, nimestakiwa na online,
Hataki ukweli.
Yeah.
ni ndio hiyo mataksi.
Si maajabu naye akija kunijibu atanijibu kwa njia ya kunitusi. Na haya yote ambayo nimemwambia hapa. Au akanichukulia kwamba mimi ni adui yake. No. Sina uadui na mtu hapa. No, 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 no. I just focus na mambo yangu yani. Lakini kwa kuwa nimemwambia ukweli ambao utamsaidia, atakuja na njia ya matusi, mambo mengi like I care.
Nimestakiwa na kitu ingine, ule wa umbwa, kesi iliisha.
Ui.
Yaani
Amesha kutusi already. Ala. Anakutusi sahi. Yo. Usinifanye nikaanza kusikiliza. Lakini ngoja nimalize recording kwanza.
mimi nimestakiwa mpaka
Anakutusi. Ngoja ninywe chai kidogo. Lakini tushajua ukweli wa mambo guys. Mimi hainisaidii kitu. Nakuja tuendelee na chai nyingine, but nitaka tu niwafungue macho mjue ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusu Geoffrey. Na ni kama nilijua tu atakuja tu na njia ya kunitusi. Ngoja nimsikilize huyu hapa.
TikTok yangu ni fuka hapo sasa. Guys, TikTok ndio rafu yangu. Ati niingie TikTok nikose kupewa gift. Are you serious?
Tusi, it's okay. Na mtu ambaye alikuwa analia sasa hivi anacheka kwa sababu siri imeshafunguka.
Mimi sinistwe. Nikose kukunywa.
Game na nikampa reality akanitusi, but simtusi, ni mjibu tu. Si ndio alikuwa analia huyu?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.